Na uongozi wa Nyamagana kuanzia ngazi ya msikiti, kata mpaka wilaya, na hata wenye kupenda wasiokuwa viongozi. Jambo hilo tumelitekeleza sisi kama wilaya ya Nyamagana kwa asilimia 98. Naposema asilimia 98 ni kwamba tulithubutu mpaka kufanya ziara kwenda kuwakumbusha dhidi ya jambo hili. Lakini Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, mimi niseme mbele yako katika kuwaeleza viongozi wenzangu katika wilaya ya Nyamagana. Waheshimiwa viongozi, nasema viongozi waheshimiwa kwa maana ni heshima kubwa. Nyie ni viongozi kama jinsi ambavyo mlivyo viongozi sisi. Na duniani, na huu ndio ukweli ambao nataka niuzungumze. Duniani ili uishi vizuri lazima uwe na heshima. Ndio maana nikasema waheshimiwa viongozi wenzangu, kadi ya namna yote ile itakavyokuwa na heshima yoyote itakavyokuwa, lazima ipatikane katika sehemu tatu. Heshima ya kwanza duniani ni fedha. Heshima ya kwanza duniani ni fedha. Heshima ya pili ni cheo, na heshima ya tatu, ninavyojua mimi si mtu wa zamani, na heshima ya tatu ni urozi. Sasa zote hizi ni heshima, zote hizi ni heshima. Sasa ndugu zanguni, nataka niseme kwamba heshima ina gharama. Sitaelewa, nadhani watu wa zamani watanielewa. Heshima ina gharama, na miongoni mwa gharama ndo tafsiri halisi ya kikao hichi, kama mtakuwa mmenielewa vizuri. Sitakuwa nimeeleweka, sitaki kuzungumza mengi, lakini watu wazima watakuwa wamenielewa. Na miongoni mwa heshima au gharama ni pamoja na kikao hichi. Heshima yoyote ile lazima itakuwa na gharama, na ili uishi duniani lazima uwe na heshima, na ndio maana watu wanatafuta heshima, bora wamwage damu, lakini wapate nini? Heshima, japokuwa ni mambo ya haramu. Na wako watu wako radhi wafanye fitna ili tu wapate heshima. Kwa hiyo heshima lazima iwe na gharama. Hili nitaka tufahamu hivi. Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, taarifa yetu ishakwisha kutangulia kutokana na maelekezo yenu. Katika juhudi ambazo tulizofanya katika taifa ile, mfuko wa Mufti tulibahatika kupata watu 98 ambao waliojiandikisha, na bahati nzuri fomu nilizikusanya watu 98 katika mfuko wa Mufti waliojiandikisha katika fomu ile. Lakini vile vile watu wa Ahlul Khair wako 250. Hizi ni juhudi ambazo zilizofanywa na uongozi wa wilaya, na kwa sababu tunakuwa hatuna takwimu maalum, kazi yetu sisi ni moja tu, kutokana na maelekezo ni kuwakusanya wale watu na kuwapeleka mkoa. Sasa hizi ni kumbukumbu ambazo sisi tulizozikusanya. Baada ya hayo, Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, hizi nisirefusha muda, hawa ni viongozi wa Nyamagana na wote wamekuja kwa ajili yako kutokana na maelekezo yako.
Mimi nikuombe muda huu sasa ni wako kuja kupokea maagizo ambayo utatueleza. Asante kwa kunisikiliza na karibu sana mheshimiwa, na ujisikie kwamba uko nyumbani.